Ahmed, nimekwambia mwanzo kama utani, lakini ukiniambia ni tabiri timu zitakazoshuka daraja.
Karibu sana. Na huu ndio mwaka wa kushuka daraja. Hebu rudisha msimamo hapo bwana Philipos. Tuangalie
Timu ambazo zitashuka daraja ndio natabiri kutoka sasa Januari mosi leo, si ndio? Mweke Tanzania Prison.
Tanzania Prison. Hayupo kwenye hili janga la kushuka daraja.
Sisemei janga, nasemea kushuka. Yaani hawa ni nafasi nne zipo kama zilivyopangwa Namungo, Mwadui, Mbeya City na Ihefu. Timu zitateremka nne moja kwa moja.
Wa kwanza Prison.
Prison yupo kwenye fungu langu la timu nne zitateremka daraja msimu huu.
Hii ya Benjamin Asukile.
Prison hii ya Nurdin Chona.
Ya pili?
Ya pili bado na Prison mpaka sasa hivi.
Mwamba?
No comment.
No comment. Acha uoga kijana. Nchi ya kwetu hii. Bana, taarifa ndio hiyo kufikie. Kwa mujibu wa Ally Kamwe, yeye katika timu ambazo anaziona zikishuka daraja ni timu ambayo inashika nafasi ya nane. Labda utuambie kwa nini Ally?
Prison ina michezo 18 na pointi 22. Tofauti ya point ikirudi jedwali la pili kati yake yeye na mtu anateremka moja kwa moja Namungo ni pointi 18. Unaelewa? Namungo ana michezo 14.
Tofauti alama 4.
Tofauti alama 4 na michezo tofauti ni michezo minne vile vile. Michezo minne ni point 12.
12.
Utakuwa umeanza kunielewa. Lakini maana yangu nyingine ni kwamba Prison wana shida kwenye bench, technical bench, kwenda kwenye management, kuja kwa wachezaji. Energy ambayo wanaitumia kwenye michezo mikubwa ndio itakwenda kuwagharimu mwisho wa msimu, kwa sababu Prison walioishuhudia watu ikicheza na Yanga, si ndio? Michezo minne nyuma ukifuatilia performance yao ilikuwa poor sana.
Ni kweli.
Si ndio? Lakini ikija big match unaona Prison namna ambavyo mpaka watu wanajaribu kupasuka lakini hawatoki kiwanjani, wanapambana. Sasa hiyo mentality ndio itakwenda kuwaingiza kwenye janga, kwa sababu unatumia nguvu kubwa dhidi ya Yanga, unatoa 100% ya ulichokuwa nacho and then unaandaa mazingira ya mechi inayofuata. Wakija Dodoma wanajua hawachezi na mpinzani dhaifu, kwa hiyo watajiandaa kwenye energy ile ile. Wakija wanakuta wewe umesha drop tayari, kwa sababu ile sio performance yako ya kawaida, umekamia tu ule mchezo. Wakija Dodoma watachukua ushindi kwa kirahisi. Kwa hiyo ukiangalia Prison wamecheza vizuri against Simba, lakini michezo mitatu nyuma kabla ya Simba walikuwa hawajafanya vizuri. Against Azam though walipoteza, lakini walikuwa unaona wanatafuta matokeo kwenye ule mchezo.
Waliuma meno.
Against Yanga umeona pia Yanga michezo miwili tayari wamechukua alama mbili kwa Yanga.
Mbili.
Kwa Simba tayari wana tatu, kwa Azam bado hawana point. Sasa piga hesabu ya timu nyingine zilizobakia zimechukua alama ngapi kwa Prison. Ndio nakwambia hii aina mentality ambayo wako nayo wachezaji wa Prison na technical bench yao ndio itakwenda kuwapeleka shimoni. Last season walikuwa hivi hivi na walikuwa wabishi. Nakumbuka msimu uliopita Dar es Salaam dhidi ya Simba hapa mechi inaisha 1-1, yes?
Bila bila.
Bila bila, ilikuwa bila bila, yes. Prison walipiga mpira mkubwa sana, watu wakashtuka. Lakini mpaka wanakwenda kusini mwisho round za mwisho mwisho za ligi wanakwenda kusini dhidi ya Namungo na Ndanda. Prison walikuwa hana uhakika wa kusalia ligi kuu kama unakumbuka, si ndio? Kwa hiyo unaona huaga wanatumia energy kubwa sana dhidi ya timu chache kwa maana ya kwenda kuzikamia, lakini timu nyingine zikienda hali inakuwa mbaya. Zinakuwa mbaya kwa sababu Kagera wanajua akimfuata Prison ni timu ngumu, kumbe sio timu ngumu ya kiwango hiko.
Kwa Kagera anajiandaa.
Kagera atajiandaa 100% kwenda kupambana na Prison ambaye kumbe hana huu ubora ambao wachezaji wake walipush hiyo standard kufika 100%. Yaani kama hawa kina Asukile, yaani Asukile unamshuhudia against Simba dhidi ya Louis Miquissone, angekuwa ni Asukile unamshuhudia dhidi ya Dickson Ambundo, Prison angeweza hata kuwa kwenye title contenders. Lakini Ambundo unamuona Asukile against Miquissone, ukimkuta siku anacheza na kina Mcha Viali utabaki unastaajabu kwamba yes. Ndio maana watu wanalalamika kwamba
kwa urahisi.